Bwana, kupitia plus 255 nazungumzia Tanzania, Sumbantale.
Yeah, Dar es Salaam Tanzania.
Taifa wanalo.
Na taifa linalo taarifa mzee.
Angalia unamsogelea sana mtoto mzuri ndugu yangu. Bwana, wapenzi watazamaji wa kipindi cha KijiweUkwaju, kama mnavyotuona Sumbantale, mimi sijai kufika huko ndani.
Ndugu yangu, mimi nimefika sehemu ambayo sijai kufika kabisa ndugu yangu. Wapi huku?
Oh, mimi sijui naishi vizuri. Umepanga wapi ndugu yangu?
Sijui mimi nalala, unalala unajiegesha.
Umepanga wapi?
Eh bana, no.
Kitanda gani unacholalia?
Ndugu yangu Sumbantale. Kaka.
Bwana, tupo na Zee Cute, au sio? Mtoto mzuri kabisa, mrembo, mrimbwende, au sio? Mambo Z.
Poa.
Unaona leo mstari yako imebadilika tena.
Yeah, nabadilika kila siku.
Zee Cute, kama kimfano umeamua kudamshen ukakaa ukapendeza kabisa, thamani yako inaweza ikakosti bei gani?
Mavazi yani.
500,000.
Yaani hapo ndo labda tuseme viatu na kila kitu au inakuwa.
Yaani mpaka viatu. Mpaka viatu hivi labda 700,000.
Sumbantale la ada hiyo. Okay, hivi uko vipi wewe na bwana mtaje?
Nani mwenye sauti akiongea kama na kifefe?
True boy.
Boy.
Yaani mnamaanisha
Sisi bwana mpaka True boy. Sasa wewe uje kusikia sauti katika pita pita zako labda. WhatsApp.
wape, yani nani wa Ney wa Mitego?
Huyo sasa umemtaja mwenyewe.
Umemtaja wewe, si hatujataja.
Tumpe mic. Tumpe mic. Shika.
Amna, tuendelee tu.
Ishike tu, ishike tu,
Shika tu bana.
Sasa kwa nini nishike?
ishike. Ndo vizuri yani. Yaani unapotoa ukwaji ushike mic tukuache.
Ah, sitaki. Ah, kwa hiyo mnataka kujua kuhusu huyo. Ni boyfriend wangu.
Alikwambia mimi Sumbantale.
Sasa labda mahusiano yenu yamevunjika au bado yapo?
Hatujawahi kuachana jamani, ukweli.
Sasa Sumbantale, mbona mimi nimesikia kuna mtu sijui anaitwa nini naye?
What? Bwana, kuna dada anaitwa What? Kwa Kiswahili sasa lakini.
Kwa Kiswahili. Lakini afu unaogopaga kweli wewe.
Mimi ndugu wewe sema.
Pale Facebook jina lake linamalizia nini?
Si ndo nini?
Official?
Nini official? Sijui unamfahamu nini official?
Namsikia, namfahamu.
Unamfahamu? Mnafahamiana vipi labda marafiki?
Namjua kama msanii.
Maana wote mnanywaga nywaga kama.
Ah, mimi najua nanyoa tokea niko shule, yani tokea najiona nakuwa nanyoa, kwa hiyo sijamuiga mtu na wala sijafanya kwa sababu ya mtu.
Lakini unamjua nini vizuri?
Namjua kidogo.
Mnachatigi chatigi labda.
Kuchati hapana.
Tunawasanua. Nini official, labda tukija katika masuala ya maisha na mahusiano ya pale, japokuwa sio issue ambayo imetuleta, lakini sio mbaya tukajua hata kidogo, sio? Kuna huyu dada fulani hivi ambaye anamalizia jina lake na cute cute, yani kama Z alafu linamalizia na cute. Wewe unamfahamuje huyu?
Simjui.
Tunawasanua.
Sasa kuna siku moja Sumbantale nilifanyaga interview na nini, akasema kwamba oh, Ney wa Mitego kuna message anatumiwaga na viona, sivipendi vingine navipuuzia. Mimi nahisi huyu ni mmoja wapo. Labda unatumaga tumaga vimessage kwa kaka yetu True Boy.
Kuchati si kawaida, nachati naye kila siku. Kwani tatizo liko wapi? Hamna tatizo, nachati naye kila siku. Kama anaviona labda tuko wengi, na kama anaviona anashindwa kuniambia labda ananiogopa maybe, sijui.
Kwa hiyo nini anakuogopa?
Itakuwa sasa kama angekuwa ana uwezo wa kusema ameviona vile vimessage labda vya Zee Cute, sasa angenifuata angeniambia bwana hizi message za kwako. Mbona sijawahi kuona hizo kesi?
Sumbantale, mimi nataka niulize kitu kimoja. Kwani kuna mahusiano gani kati ya Zee Cute na nini?
Mahusiano ya nini nani?
Yaani mnawasiliana vipi?
Yoyote yani, urafiki, ushoga.
Yani nini ushoga?
Hamna ushoga, mimi sina mashoga kabisa. Sinaga mashoga mimi.
Labda nini mimi nikazie kitu point ya ndugu yangu hapo. Sumbantale. Kuna huyu dada msanii wa muziki. Sisi tunajua ni msanii wa muziki. Anaitwa Zee Cute. Sijui kama unamfahamu. Labda atakutakuta sehemu hata kwenye bango labda, karatasi, tiketi, nyimbo.
Muona sehemu.
Sijawahi
Hata kusikia nyimbo hujawahi?
hata kuiona kwenye TV kwa bahati mbaya sijawahi. Kwanza hata hivyo TV zenyewe siangaliagi. Kwa hiyo
Instagram labda.
simjui, yani sijawahi kumuona.
Kwa sababu katika vitu ambavyo wewe ulivyoniambia zile tulivyofanya naye interview, akasema kwamba yeye sijui nini, yani yeye na kwa sababu alimzungumzia sijui alimzungumzia, anasema yeye anamjua, anasema kwamba yeye yuko vizuri, ana maisha kuliko huu nani official nini, kwa mujibu wako. Lakini
Lakini nini amesema mjui? Nini amesema mjui?
amesema sasa sijajua kwa hilo analizungumziaje, kwamba anakufahamu wewe
Yeye
Alafu wewe umfahamu.
mimi ni nini? Ni msanii. Nafahamiwa na yani nafahamika na watu ambao wengine hata siwajui. And of course nawachukulia tu kama mafans wangu. Kwa hiyo inawezekana naye akawa mmoja kati ya mafans wangu.
Au sasa okay, Ulishawahi kukaa siku moja na Ney afu ukaona kimeseji cha nini kimeingia? Ulishawahi kuona kitu kama hicho?
Imeandikwa nini official?
Mimi sishikagi simu ya mtu. Na wala sinaga muda wa kukaa niwaze eti anachati na nani, simu yake imeingia message gani, huo muda sinaga kabisa.
Sio unampenda sana Ney wa Mitego.
Tunapendana, so
Okay, ngoja niulize swali moja. Hivi ukijiangalia level zako na level za nini, mnalingana au amekuzidi yule?
hatuwezi kulingana, hatuwezi kuwa sawa.
Kwani? Kwa nini?
Labda yaani tukizungumzia labda urefu, ufupi,
Mimi na maisha yangu
Upi?
kuvaa, kuishi.
hatuwezi kufanana jamani. Mimi Mnyamwezi.
Yeye kujua mimi sishangai sababu mimi ni unajua nyie mpaka mmenitafuta hapa sasa hivi kuja kunifanyia interview, that means mmeona kwamba there is something nini anacho, ndio maana twende tukafanya interview. Kwani mimi nimewaita?
Ni kweli. Maana mpaka wanakijua ukwaji tumeamua tukufuate.
Sijawaita.
Kweli nini bwana, wewe ni star
Noma sana.
Mimi sijawaita.
bwana.
Mimi sijawaita, mmekuja wenyewe. That means kuna mmeona kwamba nini, kuna kitu anacho, that's why tukamfanyia interview. Mmeona kwamba labda hivyo, lakini ningekuwa nimewapigia simu mwenyewe kwamba nimewaita, mmeona kwamba, lakini that's why ndio maana nasema inawezekana hata yeye mwenyewe huko kuniona, inawezekana kweli akawa ameniona, akawa ananifahamu kama msanii au vyovyote. Yeah.
We umesema hamna kitu anachokufikia, si ndio?
Yaani najiongelea mimi kama mimi, sijui upande wake yeye kama kuna vitu amenizidi sijui, lakini mimi najisifia mwenyewe jamani, najikubali mwenyewe. Binafsi yangu kwangu mimi hakuna alichonizidi.
Sasa mbona kama watu wanawafananisha labda urefu, shape yenu eti mnafanana na shape, mmelingana eti shape.
Alafu kuna mwingine anasema ati mmelingana eti she.
Hatuwezi kulingana na shape jamani.
Ndio maana naye anawapenda wote eti shape zenu ziko sawa.
Angalieni jamani. Mimi nikisimama hapa nyewe wenyewe mtasubiri.
Sasa sio sisi.
Siwezi kusimama,
Hebu simama basi. Tukuache basi usimame.
Hawezi.
Hawezi.
siwezi kusimama, lakini kuna vitu ambavyo mimi najivunia yeye hawezi kuwa.
Sasa huwezi kusimama miguu mibovu au nini?
So miguu mivu, mnasemaje?
Vazi lako.
Hatuwezi kushindana kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi najivunia afu yeye hana.
Ushatuambia umfahamu huyo binti na nini na kila kitu. Lakini labda ushai kuingia katika ugomvi wote wa kimapenzi, kumgombania labda, maana sisi tunamjua kaka yetu ndo wanasema in position. Labda oh, ongea vizuri.
Owner. Owner.
Leo cappuccino imeingia. Cafe latte. Okay, hem tuambie imekuwaje?
Hapana, sijawahi, sina historia hiyo. Sina. Of course nilikuwa na unajua kwenye hamna mahusiano ambayo yako straight siku zote. Kunakuwa kuna migongano yapo na pale, lakini sijai kumgombania mwanaume au sijai kugombana na msichana eti kwa sababu ya mwanaume.
Okay, kama ikitokea labda mtu kakuingilia position yako, unafanyaga nini? Kimfano imetokea yani umekuja.
Basi tunawaita wavamizi.
Uvamizi yani imetokea.
Naamini kwamba mtu na date naye ana akili timamu na anajua anachokifanya, ni mtu mzima. Kwa hiyo sidhani kama ana akili timamu anajua what's right and what's wrong.
Kiingereza?
Kwa hiyo siwezi kuingilia, wanaita heart affairs. Siwezi kuingilia mahusiano ya mtu.
Hati. Somatale. Oya.
Siwezi kuingilia.
Hebu tufafanulie hata affairs ni nini kwanza kabla hujaendelea, samahani.
Sijui kwa Kiswahili.
Sijui Kiswahili mimi jamani, wewe Free Nation brand. Nilikwambia mimi.
Yaani ni neno ambalo yaani sijui nilieleze vipi. Lakini naweza kusema kwamba unajua mpaka mtu amekubali unajua mtu kakubali kuingia kwenye mahusiano na mtu, that means wamekubaliana, alikuwa kwenye akili zake timamu.
Endelea.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndio maana nasema mahusiano haingilii, kwa sababu hujui watu wamekutana wapi, imekuwaje wakakubaliana kuingia kwenye mahusiano. We nani from nowhere tu unaanza kuingilia kwenye mahusiano ya mtu.
Oh, sijui namjua official nini, sijui nini, sijui yule ana chochote cha kulinganisha na mimi, mimi sijui niko juu, si unaniona nilivyo, yale maneno.
Mimi kitu gani hivyo Sumbantare?
Sumantare.
Vitu gani?
Siwezi
Hivyo vitu havitaji Sumbantare.
sijui nisemaje kwa kweli.
Hajui asemaje. Alafu unakumbuka Sumbantare kipindi unakuja, wewe si ndio uliniambia kwamba oh sijui nini mzuri kuliko zee cute. Wewe si ndio uliniambia hivyo.
Mimi
Ndio. Asana wewe ndio uliniambia oh nini mzuri kuliko zee cute.
nilisema viblichi vile alafu kama wanaigana. Mimi nilitumiwa message.
Wewe ndio ulichoniambia hiyo.
Nilisema wanaigana. Hivi tumuulize.
Sasa mwenyewe si upo?
Eti ile style yenu ya nywele mbona kama mnaigana igana hivi? Yake eka brown imeweka nyekundu, kwa nini?
Mimi binafsi yangu sijawahi kumwiga mtu yoyote kuweka rangi ya nywele. Natokea najulikana kama zee cute. Ninanyoa, nikijisikia kusuka na suka. Nikijisikia kuweka rangi yoyote kwenye nywele zangu, kwenye kichwa changu, naweka.
Au kaka naye anapenda vinywele hivi vya rangi. Unaweza kukuta naye labda anapenda vinywele hivi. Hajawahi kukusifia labda style yako ya nywele.
Anasifia vitu vingine sio nywele.
Basi ngoja, kuna vitu tuvijue.
Hivyo vitu anavyosifia hivyo. Labda ndio vinaweza kuwa tofauti vyako wewe na nini hapo katikati.
Hebu tuambie katika.
Kuchachulia hapo kidogo.
Tofauti? Jamani, sasa tofauti gani?
Sasa vitu anavyosifia kaka yetu naye.
Anavyonisifia? Kifua kizuri,
Tunawasanua.
sura nzuri.
Ndio vitu ninavyojivunia.
Kifua?
Kifua.
Kila kitu.
Unajua watoto wa kike vifua hawana.
Ngoja, ufundi.
Ufundi ndugu yangu, mtoto wa Kinyamwezi.
Na pia
Mnyamwezi.
Ngoja, ngoja, ngoja.
mi bikra Kimakonde.
Anyway, hizo heart attack sasa mtu akitokea kaingilia, tunawazungumzia mafans, maana umesema ni mafans.
Mafans tuchukulie.
Sasa tuchukulie fans.
Waga unafanya gani?
Tutumie neno fans. Okay, fans ya.
I deal with my man always. Huwa na deal na mwanaume wangu.
Utavuta nywele zile.
Sipendage afu haya mambo mimi siwezi, yani sitaki kuongelea kwa sababu ni yashapita hata hivyo. Kwa hiyo lakini ikitokea mimi huwa na deal na mwanaume wangu. That's it.
Kuna kinywele nimekiona.
Kichwani kuna kitu nimekiona.
Ngoja kwanza.
Ngoja, mtoe, mtoe, mtoe Sumantani, mtoe, mtoe.
Hiki hapa. Hiki hapa. Unaona? Hizi nywele za mviringo hizi.
Za nani sasa?
Ah, wewe usijui. Sasa za nini hizi?
Za kunyongoloteka.
Hizi sio za nini ndugu yangu. Hizi nywele za hizi nywele jamani. Si za nini kaka yetu hizi. Ah, mimi sijasema hizi nywele za kaka yetu hizi. Sumpantani zishike kwanza.
Za nani? Sasa nini ilikuwaje hivi nywele navyo hadi
Mimi sijui. Sielewi.
Tunawasanua.
Kwa hata kama ukitembea ukirudi mimi bado utanikuta bikra tu. Kwa hiyo labda kuna kitu kingine, yani hivyo labda.
Yaani kwa hiyo ndo kaka Ney
hajawahi?
Na sisi bado si mnajua?
labda hujafanya naye chochote labda. Maana umesema wewe bikra sijui sijaelewa. Haujawahi.
Sijawahi kufanya naye chochote. Mimi bikra jamani.
True boy huyu huyu True boy.
Huyo huyo.
Kwa True boy hujafanya naye chochote?
Hapana, sijafanya chochote.
Leo nilipitia ukurasa wa dada yetu nini pale Instagram, watu wenye Instagram yao. Nikaona kuna kapicha kamepostiwa kama mtoto mdogo, afu chini kameandikwa mood. Labda mimi Kiingereza sijui mood. Yaani kama natamani au na hamu. Nafikiri tu.
Ana muda kitu fulani, tumuulize mtu kitu fulani.
Au labda kuna kitu kinatarajia kutoka kuja
Okay. Official nini labda tuje katika Instagram yako kwa sababu leo uliweka status kama alivyozungumza Fesaltz hapa kwamba kuna katoto fulani kazuri sana afu kameandikiwa.
au kipo njiani. Mood.
Sasa hii inaashiria nini?
Natamani kupata mtoto.
Unatamani kupata au yupo tayari?
Sasa yupo anatokea wapi?
Wewe tuambie tu bwana,
Tusanue wananzengo.
kuna kijomba cha KijiweUkwaju kinakuja.
Amna, natamani tu. Yaani nilivyomuona tu yule mtoto nikatamani na mimi ningekuwa na mtoto.
Lakini mtoto mweupe kaka yetu.
Bana kaka yetu kwa mbali. Kwa mbali.
Kaka yenu yupi?
Fana si hatujui au?
Bandari tufunge ndugu yangu. Tuingie huko.
Bwana poa sana. Hii hapa ni KijiweUkwaju ambayo inaleta kwenu na FesalTZ pamoja na SumaPHD all the way from Cheni TV.
Yo.
Na issue moja tu ambayo nataka nikwambie kitu fulani hivyo. So, upendo wa dhati kabisa. Hebu waambie vijana waache, wasiache kufanya nini?
Wasiache ku Kiingereza ndugu yangu. Msiache kus.
Kusubscribe bana.
Babu, utakiwa umejifunza na kujifunza namna gani. Lakini pia jambo kubwa zaidi, kubwa kuliko yote, kama unatumia Android au sio, unaingia Play Store pale unajipakulia app yako nzuri kabisa ya Cheni TV. Lakini kwa Kiingereza wanakuambia kupakua nini?
Ku download.
Niko na mzungu leo.
Huyu atataja vizuri sana.
Okay, kufanyaje?
Download.
Unaona mambo hayo. Una download app yako hii ya Cheni TV na unapata vipindi vingi kupitia sisi. Lakini kubwa kabisa kama alivyosema Bwana Suma, kusubscribe. Na cha mwisho tuko na wadhamini wazuri. Bwana, kama unahitaji picha, video kwenye sherehe yako na nini, mimi najua karibia unakaribia ku jambo jema.
Amen, amen, amen.
Amen. Tuseme amen. Baby fulani ukitaka zile wanaita nini?
Shughuli za baby.
Za watoto
Za kwako zenyewe za ndoa.
au ukiwa na kaka yetu mmekaa studio hapa mnataka mpigwe picha, unawacheki sherehe yako bwana, unapiga sana picha washikaji.
Amen, amen.
Mdhamini wetu mwingine ndugu yangu Sumantani.
Ni MC Dr. Cheni, yani kama mshafanikiwa tayari afu mkafika kule, unafanya booking tu na MC nani?
Dr. Cheni.
Unaona kazi hiyo.
Yaani ni MC atasherehesha sherehe yenu tena yule, yani
Kijana, afu of course and some boys unajua?
kwa harusi itaenda vizuri.
Hapo sasa.
No masala.
Okay, bwana ni hatari sana bwana, tushakusanua kupitia sisi na tuko na nini hapa, katuambia yote na katuchachua kuhusiana na hawa mwenyewe anawaita mafans. Katuchachua vizuri, tumeona isiwe taabu, au sio? Asante sana, tukutane next time. Is your boy FesalTZ, au sio? The only one piece in town, niko na SumaPHD. Lakini nyuma ya kamera tuko na yule jamaa yule.
Mbogo jela, mbogo jela.
Mzee wa kuongeza.
Zero inakuwa 10,000.
Yani kwenye buku anaweka 0 na kwa 10,000. Asante sana, tukutane tena next time. Nini? Tuje tukakutana na hiyo ndugu yangu maana.
Kuja tupigwe kwanza sauti lake tu.
Tunamaliza umeme tuondoke.
Kwanza shemeji yake stand back. Si shemeji yake?
Nini wewe nani amekwambia?
Shemeji yake stand back.
Nani amekwambia? Nani amekwambia?
Si shemeji yake yule.
Njoo, njoo, njoo.
Ah, jamani.
Hivi kaka Ney ndo anapokuitaga hivi. Njoo, nini njoo?
Njoo.
Maana yule mtemi au anakutaga baby njoo. Unajua najaribu kuimagine.
Baby hiyo vipi?
Anakuita
No, yani na imagine zamani, yani zamani kipindi kile alikuwa anakutaga baby kweli, maana kaka yetu naye mbabe.
Hapana, hapana.
anakuita njoo.
Mimi kwanza hata sijui kama ni mbabe, labda nyinyi ndio mnajua kama ni mbabe.
Si ndio maana nakwambiaje?
Simba ndugu yangu.
Bandari kubwa la chai. Utakuta bandari kubwa la mkate lakini kiboko yake kikombe hiki kimoja cha chai.
Au ndo baby. Na imagine. Au njoo, njoo. Eh, wala tukutane tena next time ndugu yangu.
Tunawasanua.